Na mtazamaji, tukirejelea tena ile taarifa yetu ya hapo awali ni kwamba serikali imetoa majina ya watu wanne ambao ni wakurugenzi wa kampuni ya Airport View Limited kwamba ndio washukiwa wakuu kwenye unyakuzi wa ardhi ya shule ya msingi ya Langata Road hapa jijini Nairobi. Kwenye taarifa yake kwa vyombo vya habari alasiri ya leo, waziri wa ardhi Bi Charity Ngilu amesema kwamba majina hayo yametolewa na msajili mkuu wa kampuni, hasa kwa kuwa ndio wanaofahamika kama wakurugenzi wa kampuni hiyo. Waziri amechukua hatua hiyo kufuatia shinikizo ambazo zimekuwa zikitolewa kwa muda. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi.
Mimi nimeamuru ya kwamba mimi nataka shule zote za Nairobi zikuje na shule ipatiwe title deed. Board of Governors ya shule iwe ndio itakuwa inalinda mali yake bila shida.
And I want to tell my colleague, Honorable Ngilu, and the chairman of the Land Commission to ensure that they tell Kenyans by today or by tomorrow who are the owners of Langata land.
Baada ya sokomoko la Jumatatu na Wakenya kutaka kujua ni nani aliyenyakua kipande cha ardhi cha shule ya msingi ya Lang'ata, hatimaye Waziri Ngilu amepasua mbarika kwa kuwataja wakurugenzi wanne wanaoaminika kunyakua kipande hicho cha ardhi.
Number one, Mandip Singh Amrit, he's a director. Number two, Majid Singh Amrit, director, and he has the same box number. The fourth director is Kamal Prakash Amrit, and he's also a director, same box number, and he has 1,000 shares.
Kulingana na Waziri Ngilu, majina haya yamepelekwa kwa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai kwa uchunguzi zaidi ili mkono wa sheria uweze kung'ata panapostahiki. Wizara ya Ardhi vilevile imetangaza kuwa ardhi yote ya umma sasa inapigwa msasa na ule wako ulienyakua ardhi kwa chuma chako kimotoni.
If you have title to such land, we ask you to surrender these titles to the commission. If you have built on such lands, we want to ask you to begin to bring down your buildings. The ministry and the commission are coming.
And this is what we are fighting and struggling with every day to correct. It will not be done inside a year, inside 2 years. It is going to take some time.
Lakini sakata hii bila shaka ni tone tu la maji kwenye bahari, huku viongozi kutoka upande wa upinzani wakitaka jitihada zaidi kufanywa ili donda hili kuzikwa kwenye kaburi la sahau.
The issue of corruption and land grabbing cannot be accepted in this Kenya at this hour.
Talk, talk without walking the walk really achieves absolutely nothing. If you continue condemning acts such as this, but you don't take action, then talk alone really amounts to nothing.
President mwenyewe alikuwa wapi? Because this has been happening for a very long time and we must get to get real answers in this country.
Waziri Ngilu anakubaliana na mtazamo kuwa wapo wafisadi katika wizara ya ardhi ambao wamekuwa wakichezea shere wa Kenya na kutumbukiza nyongo suala hili za unyakuzi wa ardhi ambalo sasa limekuwa kiazi moto.
Any public land will go back to the public.
Sio mara ya kwanza kwa Waziri Ngilu na tume ya ardhi kusema kuwa kiwanja cha shule ya Lang'ata kilinyakuliwa na kampuni ya Airport View, na sasa swali ibuka ni je, Waziri Ngilu ametimiza ahadi ya kuwataja wanyakuzi au sakata hii imebadilika na kuwa mchezo wa paka na panya? Francis Mtalaki, KTN Leo.